Hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, msiwazuru manabii zangu. Unajua sisi tunakuwa wa kwake, tunakuwa manabii kwa sababu manabii ni watu tunaoleta habari za Yesu. That's why tunawahubiri watu, tunawaambia habari ambazo wao hawaziamini. We are anointed. Masihi ni mti wa mafuta. Anasemaje?
Usiwaguse.
Msiwaguse. Kwa kuna vitu vingi havitugusi, sio kwa sababu ya ujanja. Kuna silaha nyingi hazitugusi, sio kwa sababu tumesoma.
Unaweza ukawa unajivunia mume wako ana kifua kubwa, haliwezi kulinda. Wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Maana unaweza ukasema wale ambao mchaolewa sema mimi nitafute bouncer nioe. Huyo hawezi kulinda dhidi ya nguvu za giza. Wewe unalindwa na nguvu za nini? Za Mungu. Alafu faida ya kulindwa na nguvu za Mungu, hata kama mume wako ni mwenda kwa waganga, ni yeye, hiyo wewe haitakutouch. Wala using'ang'ane naye wala msigombane. Ukigombana unafungulia mwanya wa wewe kushambuliwa. Na nakuibia siri hiyo. Kama utaanza ugomvi na mume wako, unafungulia mlango, kwa sababu wewe unatafutwa kwa njia nyingi. Wewe acha, kama anaenda kwa waganga acha aende. Yesu anatupenda sana, tumpe makofi. Tumpe makofi huyu Mungu wa mbinguni. Huyu Mungu wa baba zetu tumpigie makofi. Yako mengi anatusaidia, yako mengi anatuokoa nayo. Hatuna kitu kingine tunategemea. Hatujachimbia vitu kwenye milango yetu, hatuna vitu tumening'iniza vizuie wachawi. Unamkia pale sokoni mtunduli. Hivyo hivyo tu ulivyo unavyojijua, maana kila mtu anajijua vile huko, hivyo ndio unaamka hivyo hivyo. Na urefu wako hivyo. Sio unakotoa kidogo. Lakini nguvu ya Mungu inatulinda. Nguvu ya Mungu inatufanya tuamkie kwenye nyumba zetu. Nguvu ya Mungu inafanya tuamkie kwenye makao yetu. Wanatamani tungeamkia juu ya miti, lakini inashindikana. Wanatamani tungeamkia kisimani, lakini inashindikana. Wanatamani kutulaza makaburini, lakini inashindikana. Kwa sababu ya mwanaume anaitwa Yesu, ametufunika, power inatulinda. Tunalala kama watoto wadogo, kama vifaranga, tumefunikwa, tumeatamiwa.
Anasema kama singekuwa Bwana Israeli nasema. Nakwambia unaamshwa hata sokoni. Ulivyo na ukubwa wako hivyo. Unaamkia mtunduli au mtakuja. Umebebwa ukarundikwa hapo. Sasa watu wana nani huyu? Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Huyu umelazwa kimtindo ili watu wasikujue kwanza. Halafu ile watu sasa ndio wamejaa, ndio unaamshwa kishirikina. Sasa unaamka pa. Sio unatoka nduki, unasema waswahili. Unajihesabia mwenyewe moja. Na wonyenga wikasi. Na unaposafiri wanaelewa kabisa ameingia kiumbe mwingine kwenye anga letu. Sasa kinachowashinda, oh my God, mtu mmoja angalia katika kitabu cha Hesabu akasemaje mfalme, njoo nilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda, wanauweza kuliko mimi, njoo nilaanie. Watu walipoingia kwenye tambarare za Moabu, hata unapofanya biashara, unapoingia tu hivi kwenye anga hilo, wakuu wa giza wanaelewa ni nani ameingia. Kitakachowazuia ni ile power ulionayo, ile nguvu itawasukuma adui zako, mishale yao haitapenya kwenye maisha yako.
Uchawi wao hautafanikiwa kwako. Na ukiona uchawi umefanikiwa, nataka nirudie tena, ujue kuna mahali kuna ufa. Kuna sehemu kuna nini? Kuna ufa. Yaani kuna mahali umefungua mlango, kuna mahali umempa ibilisi nafasi, kuna mahali umekosea, au kuna mahali umejisahau. Nguvu ya Mungu itafanya familia yako isiwe na matatizo ya mara kwa mara. Kwa sababu nilikwambia wiki iliyopita, matatizo mengi yanasababishwa na nguvu za nini? Za giza. Migogoro mingi inasababishwa na nguvu za giza. Ugomvi kwenye ndoa unasababishwa na nguvu za giza. Kuvunja miji kunasababishwa na nguvu za giza. Kuolewa na kuacha au kuachika kunasababishwa na nguvu za giza. Yaani kuna watu hawataki mtu ajenge. Kuna miungu haitaki mtu adumu kwenye ndoa, inainua vikwazo kichawi. Sasa nguvu ya Mungu inaweka kinga. Wakituma maneno, wakituma uchawi, haukufikii. Unakutana na wigo, unakutana na ile power, na ile nguvu ya Mungu ni nguvu isiyoshindwa.
Pokea power kwa jina la Yesu Kristo. Ikalinde familia yako, ikalinde watoto wako, ikalinde kazi yako, mpaka nguo zako zilindwe.
Ndoto za kutisha huwa zinafasiri kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Yaani inakuwa ni taarifa ya upande wa pili kwamba kuna nini kinafanyika kwa ajili yako. Nataka unielewe, ndoto huwa ni ripoti. Kuna aina mbili, nataka kutofautisha. Kuna kuwa jambo linafanyika saa hiyo, lakini kuna jambo linaandaliwa kufanyika. Ila wewe hatari, vitisho, shida unaziona kwenye ndoto. Sasa hiyo ndoto ni divination, ni oh my God. Nataka uwe na nguvu za Mungu.